What's going on? What's popping? What's buzzy? Naitwa Docho JR, the only one on top in town. Karibu sana katika channel yetu pendwa hii hapa ya Docho TV, hususani kwako ambaye ni mara yako ya kwanza kuitazama hii hapa chaneli, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa miongoni mwa wanafamilia wetu pendwa kabisa. Yes bana, siku ya kuzaliwa tunajua kwamba ni siku muhimu sana kwa kila binadamu ambaye ameletwa katika dunia. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2022, lakini katika historia mwaka 1950 mwezi wa 10 tarehe 7 kama ya leo alizaliwa shujaa wa nchi ya Tanzania, namzungumzia mstaafu rais awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye yeye kwa siku ya leo anasherekea siku yake ya kuzaliwa ambako anatimiza miaka 72. Just imagine. Na nitakupa short history kidogo ya kujua Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. E bwana, Jakaya Mrisho Kikwete alizaliwa tarehe 7 kama ya leo mwezi wa 10 kama wa leo mwaka 1950 katika kijiji cha Msoga, kata ya Lugoba, tarafa ya Msoga, jimbo la uchaguzi la Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Na alizaliwa katika familia ya wanasiasa wengi sana. Nikukumbusha kwamba babu yake Mzee Mrisho Kikwete alishawahi kuwa chifu wa Wakwere, lakini pia baba yake alikuwa mkuu wa wilaya Pangani, Samena na Tanga. Ikiwa leo ni tarehe yake au kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete siku yake hii hapa ataisherekea huko kijijini kwake Msoga, Pwani. Kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea katika mitandao ya kijamii, nikasema sio kesho leni pia nikikuletea ili uweze kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Moja kati ya mke wake maarufu kabisa kwa jina la Salma Kikwete amempongeza mume wake na kuweza kumtakia kila heri katika siku yake hii hapa ya kuzaliwa. Kubwa zaidi akuishia hapo, akamtakia maneno mazuri ya kimapenzi ya mahaba nje nje na kuweza kumtakia maisha mema mpenzi wake au mume wake Mrisho Jakaya Kikwete. Aliandika hivi katika mtandao wake wa Twitter na kusema kwamba nampenda, nampenda tena nampenda sana, amekuwa ni rafiki yangu, mtu wangu wa karibu, lakini pia amekuwa ni mshauri wangu katika mambo mbalimbali, namuombea miaka mingi aishi hapa duniani. Hayo ndo maneno yake ya Mama Salma Kikwete ambaye ameweza kumtakia mume wake heri ya maisha mema hapa duniani. Lakini nitakupa historia kidogo katika mchango wa rais wa awamu ya 4, namzungumzia Mrisho Jakaya Kikwete, kwa sababu sisi ni watu wa entertainment, basi sio kesho ni pia nikikupa historia ya mchango wa kukuza tasnia ya burudani na sanaa. Bana, tunajua kabisa kwamba Mrisho Jakaya Kikwete ni mmoja kati ya watu au viongozi ambao alikuwa anapenda burudani na kukuza tasnia ya burudani katika nchi ya Tanzania. Alikuwa anapenda sana kuandaa chakula kwa pamoja, kula na wasanii mbalimbali, lakini kubwa zaidi alikuwa anapenda kuwashauri wasanii mbalimbali kwamba mwenendo wa sanaa unatakiwa uende hivi, na ndoto yake kubwa alitamani kuona sanaa ya Tanzania inavuka hadi mipaka ya nje ya Tanzania, na hicho hapo kwa namna moja au nyingine aliweza kufanikiwa. Lakini alikuwa anapenda sana kuhudhuria matamasha mbalimbali ya wasanii. Kubwa zaidi alikuwa akitoa maneno ya kuwapa moyo wasanii kwamba wasikate tamaa katika tasnia yao ya filamu au tasnia ya muziki au tasnia ya mapambo na tasnia mbalimbali ambazo yeye alikuwepo akihudhuria kama mgeni rasmi. Sasa nitakukumbusha kati ya kitu ambacho alishawahi kukizungumza mbele ya wasanii na kusema kwamba msanii ni kama mjasiriamali. Kwa maana hiyo mziki unahitaji juhudi, mziki unahitaji ubunifu, lakini pia mziki unahitaji uchunguzi. Lakini pia akasema kwamba endeleeni kupambana na kuukuza mziki wa Tanzania kwa sababu nchi hii ya Tanzania ina wadai ya kuweza kufikisha mziki wa Tanzania utambulike nje ya mipaka ya Bongo. Lakini alishawahi kupiga picha mbalimbali na wasanii mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania akiwemo Alikiba, Shamsa Ford, Shilole, bila kumsahau Diamond Platnumz na wengine wengi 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 sana katika nchi hapa ya Tanzania. Lakini kwa upande wa kukuza mchango wa sanaa na utamaduni wa nchi ya Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alishawahi kuhudhuria mkutano wa bodi ya filamu nchini Tanzania ambako yeye alikuwa kama mgeni rasmi, lakini aliweza kuipongeza wizara kwa kuendelea kuboresha sanaa na utamaduni kupitia taasisi zake ya bodi ya filamu ikiwemo COSOTA, BASATA na BAKITA, na kuzitaka ziendelee kusimamia na kusaidia kazi za wasanii ili waweze kufikia muafaka na kuweza kupata chochote kitu ambacho kutokana na kazi zao ambazo wanazifanya. Nitanukuu maneno ambayo alizungumza katika mkutano huo. Nimefurahishwa kuona mnatetea na kutengeneza na kuendeleza haki za wasanii na mazingira bora zaidi, hivyo ninawaomba muendelee kuwakuza na kuweza kusimamia miongozo ya wasanii wote ili waweze kupata haki yao katika kile kitu ambacho wanakifanya. Heiza Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita katika nchi ya Tanzania, na kusema kwamba anampongeza sana kwa kuweza kuleta njia mbadala ya kuweza kuwasaidia wasanii pamoja na watu mbalimbali wanaojihusisha na sanaa kuweza kupata haki yao, na kusema kwamba anamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuleta kitu kama hichi hapa na kuweza kuweka bodi ya filamu mbalimbali ikiwemo COSOTA, BASATA na BAKITA ili kuweza kuwasaidia wasanii kuweza kupambana na kuweza kujitahidi kupata kile chochote kitu ambacho kinatokana na kazi yao ambayo atakuwepo wanaipata. Lakini the good news ni kwamba aliweza kuzulia katika tamasha la ugawaji tuzo hapa nchini Tanzania almaarufu kama Kilimanjaro Music Awards au unaweza kuita Kili Music Award, ambako aliweza kutoa tuzo hizo kwa wasanii hapa nchini Tanzania akiwemo Chege Chigunda, Diamond Platnumz na wasanii wengi kibao kibao, ambapo hapo aliweza kuwashauri na kusema kwamba mziki unahitaji ubunifu, lakini kubwa zaidi aliwaambia kwamba wasiweze kukata tamaa kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanawaangalia kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa, sisi kama Docho Online TV tunamtakia maisha marefu Rais mstaafu awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aweze kusherekea siku yake ya kuzaliwa vizuri kabisa. Kubwa zaidi aweze kuwa na miaka mingi hapa duniani kwa sababu bado Watanzania wanamhitaji, lakini pia viongozi mbalimbali wanahitaji mawazo yake. Lakini kubwa zaidi kwa tasnia ya entertainment tunamdai vitu vingi sana. Naitwa Docho JR, the only one non top in town, mbunge wa kiburudani. Yes bana, nimekamilisha hivyo, lakini kukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, na hivi ndo mimi ambavyo nafanya. TV ni moja tu.